Niko ndani ya Breeze Point Hotel hapo Malindi na nimeweza kukutana na msanii wa nyimbo za Injili kwa jina Clinton Nyale ambaye kwa sasa anaishi Bongo. Acha tupige story mbili tatu atujuze mengi kuhusiana na kazi zake za muziki. Inakuwaje bro Clinton?
Mimi niko shwari, na wewe?
Niko shwari bro.
Naam.
Naona Yesu anasaidia.
Ya, kwangu Yesu anafanya kabisa.
Yeah. Hebu kwa kifupi tuelezee Clinton Nyale nani?
Clinton Nyale ni msanii ama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ni Mkenya, ni mzaliwa wa kwanza wa familia wa mchungaji Crispus Mwangata. Clinton Nyale anakaa Vipingo, kule ndio kwao, lakini kwa sasa niko hapa Malindi na familia na pia kikazi niko Bongo ama Tanzania.
No. Oh, so unaishi Bongo kwa sasa.
Yes.
Na ukiwa Kenya unashiriki katika kanisa gani?
Nikiwa Kenya ninashiriki St. Luke's Maziwani upande wa Ganda. Pale niko chini ya mchungaji Reverend Mang'aro Kashuru. Pale ndipo tunashiriki.
Ya, na ni kitambo tangu achilie nyimbo mpya bro. Sijui nini kilikuwa kikiendelea.
Kama nilivyokuambia kwamba wasanii huenda makanisa mbalimbali kutafuta support. Si kwamba ni kwa sababu hiyo, lakini pia kwa sababu ya kikazi kachukua muda, maanake huwezi kuingia nchini kwa watu na tayari ukaanza kuchangamkia mambo, inatakiwa utulie.
Ya, nakumbuka albamu yako ya kwanza ulifanya 2014.
Yep.
Mpaka sasa hivi tumefanya nyimbo nyingine mpya. Ni muda mrefu sana bro.
Ndio. Albamu ile ya kwanza ni nashukuru kanisa la St. Luke's Maziwani kwa sababu wao ndo walio ni support na tukaimba na watoto wadogo ambayo ni Sunday School. Na katika maisha yangu nimependa sana kuinua vipawa.
Vipawa.
Nilikuwa ningeweza kuimba mimi kama mimi, lakini kwa sababu nilikuwa niko na ari ya kuinua vipawa, nikashirikiana na watoto wa Sunday School na kupitia kanisa la St. Luke's Maziwani walitusapoti, tukarekodi ile album, na pia baada ya miaka kama 5 wakatusapoti tena tukatoa video yake. Nilipoondoka hapa na kwenda Bongo, kwa hiyo ikawa ni changamoto kwamba ninaweza kufanya tena na wale watoto.
Kwa sababu uko Bongo, wao wako Kenya.
Mimi niko Bongo na wao wako Kenya. Kwa sababu hiyo ndo nikaamua kufanya, manake huduma lazima iendelee.
Endelea.
Yes.
Ya, na nikiangalia nyimbo ambazo ulifanya ama albamu yako ile ya kwanza na nyimbo ambazo umefanya sasa ukiwa Bongo, kuna utofauti sana wa kimtindo. Sijui kwa nini ukaamua kubadilisha mtindo.
Yes. Kuna kuwa na utofauti ukiwa mwimbaji tofauti, mwimbaji binafsi na kwaya. Utunzi wa kwaya ama nyimbo za kwaya ziko na utunzi wake tofauti, na nyimbo za mtu binafsi pia ziko na utunzi wake tofauti. Kwa hiyo nilipoona kwamba hapa siwezi nikaimba tena na ile kwaya ya Sunday School, kwa hivyo nikabadilisha namna ya utunzi ili kwamba iendane na kwamba mimi ni mwimbaji binafsi.
Kwa hivyo ndio ukaamua kuja na style tofauti.
Yes.
Ya, hii nyimbo yako mpya ambayo umetoa Bongo kwa sasa hii inaitwaje?
Mungu wa Pekee.
Ulifanya studio gani Bongo?
Nilifanya kwa bwana mwingine anaitwa Ayubu Records Studio, ambaye ni producer ambaye anafanyia wasanii wakubwa wakubwa kama kina Sifaeli Mwabuka, kina Boni Mwaitege na wengineo.
Ya, nakumbuka ulipofanya ulinitumia na nikasikiza, ni nyimbo nzuri, ni nyimbo nzuri.
Yes.
Umefanya vizuri.
Asante.
Sijui pengine tutarajie nini baadaye.
Kwa sababu ya hii hali ya corona, kunakuwa na changamoto kufanya video kwa sababu yatakiwa mambo ya social distance na vitu kama hizo. Lakini naamini Mungu kwamba endapo hili janga litatoka, kwanza kile nachowaza ni kuitengeneza video. Alafu baada ya kutengeneza video ndio nitoe album nyingine.
Vizuri. Alafu Sijui tangu uende Bongo, we kama mwimbaji, ni vitu gani ambao umejisomea ama umesoma katika industry ya mziki ambavyo haukuwa unavifahamu kwa Kenya?
Yes. Kuna vitu tofauti tofauti. Kwanza nimejifundisha wale wasanii ama waimbaji wa Injili kule Bongo wanapata support kubwa kutoka makanisani mwao na umma kwa jumla. Unakuta akitoka kuimba pale mbele, utaona kila mmoja anatoka na kumpatia zawadi kama ni pesa, kwa sababu wanajua ile huduma ina uhitaji wa pesa na wanajua kufika pale alitumia gharama.
Inahitaji wa pesa.
Na isitoshe pia wanamsapoti ili asikwame mahali, ili huduma yake izidi kusonga katika mataifa kwa mataifa mengine. Ndio posa utapata hapa kwetu Kenya tunawapenda sana wasanii wa Tanzania ama wa Bongo, kwa sababu kule kwao wanasaidiwa hata vyombo vya habari. Wakisikia msanii mpya watahakikisha wanacheza ile nyimbo mpaka isikike masikioni kwa watu. Kanisani anaalikwa makanisa tofauti tofauti, na si kwamba ni bure. Wakitoka pale wanamwambia brother, Mungu akubariki na hichi, ili huduma izidi kusonga mbele, tofauti na huku kwetu.
Kwa hivyo unasema Bongo, ukilinganisha Kenya na Bongo, Bongo wanapata support kubwa sana kutoka kwa makanisa na pia katika vyombo vya habari.
Na yes.
Je, vyombo vyetu vya habari havisupport kitu kama hiyo ama havichezi role kama hiyo?
Vyombo vyetu vya habari vingi havisapoti, wanacheza muziki ya kigeni kuliko ya kwao, yaani hawapendi production za watu wa kwao, na hii ni changamoto sana kwa wasanii ambao wanaanza kurekodi maalbamu zao, kwa sababu ataipeleka pale kwa vyombo vya habari, wataiangalia nani huyu, huyu hana jina, wanachukua ile wanaiweka, wanatafuta msanii aliye na jina. Lakini nataka nikwambia hivi, kumbuka kwamba yule hangekuwa na jina kama hangesapotiwa na vyombo vya habari, hangekuwa na jina kama kanisa halingemsapoti.
Ni kweli.
Sasa sisi hapa kwetu tunapenda vya watu kuliko vya kwetu, ambalo ni jambo lingine si sahihi.
Kwa hivyo ni kama vyombo vya habari vyetu hapa Kenya vinachezesha mziki wa nje kuliko wa nyumbani.
Yes. Na ukienda Tanzania kiukweli, kutoka asubuhi mpaka jioni utasikia ni nyimbo za Watanzania tu. Mara moja moja sana utasikia wimbo wa Kenya.
Na wewe binafsi ushawepeleka mziki wako kwa vyombo vya habari Kenya wakakosa kuchezesha?
Ya radio station nyingi tu unakuta unamtumia mwanahabari nyimbo, anasikiliza, alafu anakuuliza sasa umetumia hii ndo nifanyeje? Unaona? Yaani ni kana kwamba hajui kama yeye ni mwanahabari, huyu ni mtangazaji.
Ni mtangazaji huyo.
Unaona? Mwingine unamtumia wimbo anasema mimi sihusiki na mipangilio ya nyimbo kuchezwa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Na tena kwa mfano mimi najuana na wao, je, yule ambaye hajuani na wao? Sasa kama mimi nyimbo yangu haiwezi kuchezwa, yule ambaye hajuani na wanahabari ndio inakuwa ni vigumu zaidi.
Nikikurudisha nyuma kidogo, kuna maswala umeongea kuhusu kanisa. Je, kanisa lina mchango gani katika kukuza vipaji vya uimbaji wa Injili?
Kanisa kwanza liko na jukumu kubwa kumkuza kijana na kumwonyesha njia inayostahili kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na si hiyo tu, mahali ambapo kanisa linahitaji kuwekeza fedha, kanisa linapaswa kuwekeza fedha kwa kijana yule ama kwa kwaya ile. Lakini utakuta makanisa mengi hawafanyi hivyo, na kwa sababu hiyo wanaona kuleta msanii kutoka nchi ya nje ndiyo inayosaidia badala ya kukuza wale vijana wao ambao wao wenyewe wamewazaa. Unaweza ukaona kwamba Makanisa yameungana na wamepanga crusade kubwa tu, lakini hawataita waimbaji wao wa makanisani kwa ajili ya uimbaji. Wataita msanii kutoka nje, na hiyo sio mbaya, lakini wawahusishe kwamba hawa nao ni kizungu tunaita part and parcel.
Pattern and parcel of the
Unaona, wanapowahusisha kama watamtengea huyu msanii kutoka nje 20,000 ama 200,000, hawa na wao ambao ni wakwao, wao ndo wanatoa sadaka, wao ndo watakaobeba vyombo, wataseti vyombo na kila kitu, ndio watakaotoka pale wa mwisho usiku kuhakikisha vyombo vimerudi kanisani. Pia wale wawajali.